Vipi mpenzi mtazamaji wetu wa Fix TV, kumbuka hii ni Fix Viwanjani, nami nahodha wako Martinez HD. Ikiwa leo tumeweza kufika katika maeneo ya Pangani Kambe ambapo kuna ligi ya Yahya inaendelea, karibuni. Mambo vipi bro?
Niko poa sana, shege kabisa.
Wanakutambua kama nani pengine?
Mi kwa majina naitwa David Makemba, lakini kwa jina la mtaa naitwa Dos Babas.
Okay, wewe ni kama nani hapa kwa hii ground ya Pangani?
Mimi ni player, lakini kwa sasa hii nimeachana na kucheza kidogo, nimerudi kwa shabiki.
Pengine waibashiria vipi mechi ya leo?
Hii mechi ya leo kwa kifupi tunaita kama dabi. Sisi Pangani Strikers na wapinzani wetu wa kutoka jadi wanaitwa Tigers FC. Kwa sasa hii ni half time, niko 1-0 tumepigwa Pangani Strikers, lakini ubashiri wangu ni kuwa kwa Pangani Strikers lazima hii ngoma tuchukue, tushinde.
Pengine kuna changamoto zozote ambazo mlizipitia kama timu?
Kwa kifupi kutrain inakuwa shida wakati wa mvua, kwa sababu uwanja wetu si unajua uwanja wetu ukinyesha lazima uteleze teleze, lakini hivyo hivyo lazima tukuje mazoezi. Na kwa kifupi ningependa kusema tu hii mechi lazima tuwin kivyovyote vile.
Pengine imesimamiwa na government.
Hii ni ya mtu binafsi anaitwa Yahya. Ameamua tu vijana watumike uwanjani, wasitumike kwa madawa ya kulevya na mambo mengine starehe ambazo zinaweza kuletea magonjwa hivi na hivi.
Ungependa kumwambiaje yule player ambaye anakutazama Fix TV pale?
Ningependa kumwambia arudi uwanjani, manake siku hizi mchezo unalipa. Watu wengi wanalipwa kupitia uwanja. Hata kama hujasoma vizuri, lakini kama uko na talanta lazima unaweza pata riziki yako ya kila siku.
Shukran sana bro.
Asante sana.
Ikiwa bado niko katika uga wa Pangani Kambe, niko na shabiki mmoja hapa, atakuwa anajieleza majina yake kamili. Majina yako anaitwa nani bro?
Graham Lewa Chea.
Kutoka wapi pengine?
Mimi ni mkazi wa Maereni, kata ya Pangani Maereni.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwa hii ngarambe ya leo?
Mimi ni shabiki wa KFC Tigers natoka Maereni. Ikiwa hii ni dabi ya Pangani Maereni, tuna furaha sana kuchukua ushindi huu. Ilikuwa ni kama it's like unbelievable. Tulicheza mechi nyingi sana na Pangani Strikers walikuwa wakitushinda, lakini leo ni ushindi mzuri sana. Tumewatandika bao 3-1, ikiwa mimi mwenyewe niko na furaha, ukiwemo ni bao ya nne ingia hiyo. Mimi kama shabiki sugu Graham Chia Lewa.
Mambo vipi bro?
Poa poa sana, vipi?
Poa. Wanakutambua kama nani vile?
Mimi naitwa Ali Said na ni mchezaji wa Tigers FC.
Okay, pengine ulianza lini kucheza mpira bro?
Ni kitambo toka niko class 4 naanza tayari kucheza mpira. So, yani napenda mpira uko ndani yangu kwenye damu yani.
Nimeona leo mmejivunia ushindi mkubwa hapa, naona game bado inaendelea bao 4-1. Wewe umechukuliaje game wa leo bro?
Kivyangu mimi kama Tigers FC, yani toka mchezo haujaanza mimi nilikuwa najua tayari ushindi tuko nao kwa sababu tunajiamini, tumechukua mazoezi ya kutosha. So kitu muhimu ilikuwa ni ile kujiamini, na tumejiamini, tumefunga na bado tunatazamia kufunga zaidi. Unaona, bado hujatosheka na mabao.
Pengine kulikuwa na changamoto zozote ambazo ulikuwa mnazipitia nyinyi kama wachezaji wa Tigers?
Yeah, changamoto ziko kwenye mchezo, unaona. Kwa mfano kama matusi kutoka kwa mashabiki, hiyo ni hali ya kawaida, unaona. Kitu muhimu tu ni ile kujua unafanya nini katika uwanja. Japokuwa changamoto hizo lazima kuzipata. Yeah.
Okay, pengine unawaambiaje wale wachezaji ambao wamekaa tu idle ama watu ambao wamekaa tu idle kupitia Fix TV?
Mimi kwa shauri wale wachezaji wenzangu ambao pengine wali give up na mambo na mpira. Okay, wajua kwenye talent bana hufai ku give up, unaona. So, yani ile kitu muhimu unajikaza yani. Wajua changamoto ziko nyingi kwa vijana, unaona. Sky tu idle, tujitokeze katika uwanja pia tunakinga yale mambo mengine kama mihadarati nini, unaona. So wajitokeze zaidi yani katika uwanja ili tuweze kusukuma ili dau la mchezo wa mpira yani.
Inakuwaje bro?
Poa sana, vipi?
Wanakutambua kama nani pengine?
Chembe.
Kutoka wapi pengine?
Pangani Strikers team ndo nachezea, iko katika Kambe.
Pengine Pangani ilianza wakati gani?
Ilianza 1882 kitu kama hiyo hivyo. But mimi nilikuwa bado sijajulikana kama nitazaliwa, lakini venye ilivyoinukia kuna tayari jamaa wanacheza soka.
Ya pengine nyinyi kama player wewe umeuchukuliaje mchezo wa leo?
Huu mchezo ulikuwa kwa rahisi kusema ule ukweli.
But communication hivyo ndo tumejisahau hiyo, tuseme defense. Unaona defense ndio imepotea hivyo, cause hizo bao zote wale jamaa mimi sijaona wamecheza wamegonga gonga paka ndani.
Na pengine kumekuwa na changamoto zozote?
Changamoto huwa haikosi, cause mimi mwenyewe tayari umeniona sijaanza hii ngoma. Na nilivyoingia, si umeona paka changes zenye ngoma imebadilika.
Na pengine wewe kama player unawaambiaje wale watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi kitu tu nawaambia si vunjike moyo, kwa sababu hii ni tona imetoka tu juzi. Player wengine ni hivyo tayari baruani hadi wako kazi, kwa hiyo kupatikana ile daily continuous zoezi ni ngumu.
Pengine unacheza kiungo gani uwanjani?
Mimi ni kiraka.
Namba ngapi yani?
Mimi naweza kuchezea 7 hapo midi 11 hapo nyuma. Mimi niko fiti.
Na ni mchezaji yupi ambaye alikuinspire mpaka ukaamua kucheza mpira bro?
Gaucho. So umeona vitu vya nimefanya hapo.
Au sio?
So umeona jamaa amekula kazi wakani kunja makofi. Umeona? Siwezi jisifu lakini ni hivyo, niko poa, niko poa.
Shukran sana bro.
Haina noma.
Hapo.
Hapo asante.
Mambo vipi bro?
Poa poa tu bro.
Wanakufahamu kama nani pengine kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi?
Ninaitwa Juma Mure Chango. Ninaitwa Juma Mure Chango, lakini kwa jina la mchezaji naitwa Dipei ama Dibala.
Pengine unachezea timu gani?
Nachezea Tiger FC.
Okay, nimeona leo mmejivunia mshindi mkubwa wa mabao 4-1. Wewe kama captain wa Tigers umechukuliaje game ya leo?
Hii game ya leo ilikuwa ni dabi kwa sababu jamaa game ya kwanza alitupiga. Game ya kwanza walitufunga. Sasa leo ilikuwa lazima tuwape kichapo cha mbwa mwizi leo.
Okay, ile game ya last ilienda ngapi ngapi?
Walitupiga 3-1. Sasa ndio imebidi leo tuwachape bao 4.
Okay, pengine kumekuwa na changamoto zozote ambazo ulikuwa mnazipitia?
Kwa sababu wachezaji, chakula pia kuna shida. Na pia viatu ndo hakuna, lakini hivyo hivyo twajituma na wazee wetu kutafuta ufadhili ili kuleta wachezaji pamoja.
Shukran sana bro.
Asante.
Poa. Hii imekuwa Fix Viwanjani nami nahodha wako Martinez HD. Kumbuka FixTV, we can fix it.